Upande wa shughuli za kiuchumi, mkoa wetu unajikita zaidi katika suala zima la kilimo ikiwemo la zao la karafuu. Nafikiria kwamba tumekuwa wadau wakubwa wa kilimo cha zao la karafuu, lakini waliobakia wanalima kilimo kidogo kidogo ambacho ni mihogo, viazi, mpunga ambao kwa kiasi kikubwa upo ule mpunga ambao unalimwa kwa kawaida, lakini na ule wa irrigation system. Lakini pia wananchi wa mkoa huu wanajishughulisha sana na mazao ya biashara ikiwemo suala zima la vanila pamoja na mdalasini, pilipili manga na maeneo mengine ambayo wanajihusisha zaidi na matikiti. Kwa upande mwingine, wananchi wa mkoa huu wamejikita zaidi katika kilimo cha mwani kama alivyosema afisa mdhamini Wizara ya Biashara, na hasa akina mama wenzangu ndio wamejikita zaidi. Hongereni sana akina mama. Akina mama we, hawa wanajishughulisha na mwani, na mimi niahidi kwenye hili kwamba mwani huu ambao unahitajika katika kiwanda chetu hichi utakamilika, kwa sababu tutafanya kazi kubwa ya sensitization ili kila mmoja aweze kuzalisha mwani mwingi zaidi. Ukiangalia kwenye uchumi, tunazalisha karafuu na wengi wao ni wakulima wa karafuu, lakini baada ya uchumi huo tunajikita zaidi na kwenye mwani, na wako baadhi ya watu au wananchi ambao wameajiriwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wengi wao wanajikita zaidi katika maeneo ambayo nimeyasema. Ndugu mkurugenzi na viongozi mbalimbali mliopo hapa, niseme tu kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba una fursa mbalimbali kama mikoa mingine, na kwa upande wetu sisi fursa ambayo tumeweza kuipata ni fursa ya elimu. Elimu imeweza kujikita zaidi katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tunao wasomi, tuna vyuo viwili, lakini pia tuna wataalamu wa fani mbalimbali ambao hawa wamewawezesha baadhi ya vijana kuweza kujiajiri wao wenyewe, na hii nimeitaja katika utangulizi wangu. Lakini kwa upande mwingine, fursa ya elimu ambayo ipo inawasaidia vijana kuweza wao wenyewe kufanya shughuli mbalimbali. Tumeona kwamba vijana sasa ni mwaka wao, na kila mmoja anafahamu kwamba wameundiwa wizara ambayo inajikita kuwasaidia, kuwaelekeza, kuwafahamisha ili na wao waweze kunufaika kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kutakuwa na ajira rasmi na zile ajira ambazo sizo rasmi, na itakapofika mwaka 2025 tayari ajira 300,000 zitaweza kupatikana. Niseme kwenye hili, mkoani kwangu kuna zaidi ya ajira 150,000 kwa sasa kabla hatujafika 2025. Naomba tumpongeze Dr. Hussein. Pasha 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 peleka. Safi sana. Lakini fursa nyingine ambayo tunaipata sisi ni fursa ya biashara. Biashara kwetu sisi kama tunavyofahamu kwamba tunawafanya biashara wakubwa wakubwa, lakini pia tunawafanya biashara wadogo wadogo. Na hawa wafanya biashara wamejikita zaidi kwenye uzalishaji wa kuona kwamba wao wenyewe wanamiliki chakula, lakini na wao wanapata kipato cha kuweza kuendeshea maisha yao wao wenyewe binafsi, lakini na familia zao. Hii inaonyesha kwamba maendeleo ambayo yamefikiwa, sisi wenyewe katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba tuna masoko mawili ya wajasiriamali, ambayo soko moja liko Limbani Wete ambalo limegharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 1.3, lakini pia tuna soko jingine ambalo hili ni soko kwa ajili ya wajasiriamali walioko wilaya Micheweni pale Tumbe, na soko hili pia limegharimu Tanzania shilingi bilioni 1.3. Lakini pia katika fursa hiyo ya biashara niseme kwamba amejitokeza mfanyabiashara mmoja ambaye mfanyabiashara huyo kwa sasa ameweza kujenga ghala kubwa sana ambalo litaweza kubeba tani 1,000, tani 7,000 za chakula. Eneo letu hili la Kinyasini, eneo la Taifu, na kwa kiasi kikubwa lengo la mfanyabiashara huyu ni kupunguza makali ya mfumuko wa bei. Kwa sasa tutakuwa na uwezo wa kwenda kununua biashara pale ambapo Meli itatoka nchi za nje na itafunga gati pale Mombasa, na Mombasa zitatoka meli mbili ambazo zitaleta chakula katika eneo la bandari yetu ya Wete. Vijana wataweza kupata ajira. Vijana wataweza kupata ajira. Bandari ya Wete hii niseme kwamba iko tayari, mchoro tayari. Tayari kila kitu kimeshafanywa. Sasa hivi tunasubiri maelekezo ya serikali ili kuona kwamba tunaimarisha bandari yetu. Hata hivyo, meli hizo mbili zitakuwa kila mwezi zinaleta vyakula hivyo kupeleka katika ghala yetu. Na niwaambie wananchi kwamba wale waliozoea kuuza mapembe au biashara nyingine, kwa sababu yeye ataleta mchele, ataleta sukari, ataleta unga, mafuta na bidhaa nyingine. Mchele pale tutakwenda kununua kwa polo 102,000 badala ya 190,000, 150,000. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein amefungua milango ya wafanyabiashara na hasa katika eneo la mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini fursa nyingine ambayo tunaipata sisi, ndugu zangu, nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, tumepata fursa ya eneo letu la uwekezaji. Ndugu yangu Suleiman amesema hapa, katika eneo letu la uwekezaji tayari tumeona miundombinu imepelekwa katika maeneo huru, na kwa sasa wamejitokeza wawekezaji, na kwa sasa tunaona hali halisi kule eneo la Kihuyu wenzetu wameanza kujenga, lakini pia kuna vyumba vya bahari ambapo maeneo mengine yote hapana. Hebu jipigieni makofi wana Kaskazini Pemba. Na nataka niwaambie kwamba chumba kile cha utalii kile unaweka booking wewe mwaka unaofuata, mwaka unaokuja tayari kuna watu washaika booking. Kwa hiyo kiko busy chumba chetu kile. Lakini tunasema kwamba tunatangazia rasmi kwamba mje Kaskazini Pemba muone maendeleo yaliyofikiwa katika masuala mazima ya uwekezaji. Lakini pia tuna masuala mazima ya viwanda. Sisi kwa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba tuna fursa ya viwanda ambavyo kwa sasa tuna viwanda vitatu. Viwanda viwili ni vya maji ambavyo viko pale Chamanangwe, lakini pia na Kinyikani, lakini na tunamaliza sasa eneo ambalo amelisema afisa mdhamini katika eneo letu ambalo tutakuwa na kiwanda cha kuchakata mwani. Hii ni fursa tosha kwa sababu baada ya karafuu wana Kaskazini Pemba wanajikita zaidi kwenye mwani. Hili ni jambo la faraja kubwa sana. Na mimi niseme kwamba katika miaka 60 hii kuelekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kazi kubwa ameifanya Dr. Hussein. Naomba tumpongeze. Lakini pia tunayo fursa ya umeme. Kwa sasa tumefikia asilimia 97.5 katika maeneo yetu. Hili ni jambo kubwa sana. Nichukue fursa hii kuwapongeza zaidi shirika letu la umeme kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Umeme ni fursa tosha kwa sababu wafanya biashara wote wanategemea umeme. Muuza samaki anategemea umeme, mwenye duka kubwa anategemea umeme, wale wafanya biashara wajasiriamali wanategemea umeme, lakini na hata wananchi na wao wanategemea umeme. Fursa hii imekuwa ikipatikana bila ya tatizo lolote, na mimi niseme tu kwamba masaa 24 tunatumia umeme huu. Lakini sekta nyingine ambayo ni fursa ni barabara. Tunasema Wizara ya Mawasiliano imefanya kazi kubwa sana katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Wafanya biashara wote wale, hata wale wakulima wa kawaida wameweza kunufaika na barabara zetu. Barabara ambazo zinajengwa kwa sasa tayari tuna kilomita 82.5. Hizi ni barabara za ndani ambazo zitajengwa na kampuni ya Iris. Mchoro tayari, vipimo vya udongo vimeshafanywa. Kwa sasa tunasubiri Januari 2024 kuanza rasmi ujenzi wa barabara hizo kilomita 82.5 kwa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Lakini zile nyingine tayari zinafanya kazi kama kawaida. Tunaona mwenendo wa barabara yetu ya Meko inaendelea. Ile ni barabara ambayo kwa sasa ina kilomita 22.1. Sote tunaona mwenendo ambao unakwenda ujenzi wa barabara hii. Lakini barabara nyingine, mkulima ambaye alikuwa anauza ndizi yake kwa shilingi 5,000 sasa anaiuza shilingi 15,000. Mwingine alikuwa anauza muhogo kwa shilingi fungu 2,000 sasa analiuza 5,000. Aliyekuwa analima chochote kile ambacho anakilima kutumia kufikia hii Wizara ya Mawasiliano ambayo tunaendelea na barabara zetu wameweza kupata faida kwa sababu wamepata soko kulingana na kurahisishiwa barabara. Lakini eneo letu jingine niseme ni hospitali. Wananchi tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kujenga hospitali mbili katika wilaya ya Wete ambayo iko Kinyasini, lakini pia kwa upande wa wilaya ya Wete ya Micheweni iko Micheweni. Fedha hizi ambazo zimejengewa pale ni bilioni 4 na something. Kwa kweli tuseme kwamba hospitali zile pale, vifaa vilivyopo pale, mimi nimevikuta katika hospitali ya Miot nilipokwenda kutibiwa India. Kwa sasa wananchi wanafaidika sana na matibabu pale, na kuna wagonjwa ambao tulishawatoa wanasema bado waachwe kwa sababu ya mafanikio makubwa ya sasa ambazo zipo katika hospitali zetu. Hebu tupigeni makofi. Lakini tukija kwenye sekta ya uwezeshaji, tuna fursa kubwa sana, kwa sababu wananchi wameweza kujiendeleza, hasa wajasiriamali wameweza kujiendeleza kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo viwanda hivyo wameweza kujiajiri na kujipatia kipato vijana wetu. Vijana ni taifa na vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Tunasema kwamba vijana hawa wameweza kupata fursa mbalimbali kupitia viwanda vidogo vidogo, wamejikita zaidi katika masuala mbalimbali. Lakini fursa nyingine ambayo ipo katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba ni fursa ya kijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba Zinduka na Dr. Hussein katika sera ya uchumi wa buluu. Hii nataka nirudie tena ili mkurugenzi uweze kuipretend. Tuna program ambayo inaitwa Kijana wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Zinduka na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sera ya uchumi wa buluu. Kama tunavyofahamu kwamba uchumi wa buluu ndio sera ambayo tunakwenda nayo. Uchumi wa buluu ndio kila kitu. Kwa mkoa wa Kaskazini Pemba, kijana huyu wako ambao wanajikita zaidi katika suala la vilimo, biashara, lakini wapo ambao wamejikita zaidi katika suala zima la ufugaji wa kamba, kaa na samaki pamoja na majongoo.